Kwa nafasi yangu mimi nimepata nafasi ya kuweza kufika katika eneo la tukio. Kiukweli kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana na kuna vitu vya kusikitisha, lakini pia vile vile kuna vitu vya kuwapongeza watu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Kupongeza serikali imeleta wataalamu wa kufanya hili jambo. Wananchi of course wameumizwa, kila mtu ameshikwa na hili jambo, lakini sio jambo la kukurupuka la kusema labda la kutumia nguvu, inahitaji utaalamu, kwa sababu kama hatuna elimu ya uokoaji kwa hili jengo jinsi lilivyokaa, tutaumiza wengine, kwa sababu kuna raia wengine wako chini na wanawasiliana na waokoaji. Bahati nzuri serikali imeweza kuprovide hivyo vitu kama gesi, wana uwezo wa kupumua sasa hivi, maji, glucose iweze kuwatia nguvu. Hicho ni kitu ambacho nimeweza kushuhudia mimi mwenyewe na nimeingia chini, nimeona jengo lilivyoshuka. Kiukweli sio jambo la kulifanyia mzaha tena kwenye mitandao kama inavyoongeleka. Kuna watu wanaongea taarifa tofauti tofauti. Hapa kuna uangalizi mkubwa sana, usalama mkubwa upo sana hapo, umewekwa hapo, watu wasifanye vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu hata ufikaji wangu tu mimi hapa ni process. Kwa hivyo wanaelewa kitu gani wanafanya, na jeshi la wananchi, jeshi la polisi, wote wapo hapa. Kwa kweli nawapongeza sana serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya, na hao waokoaji hawajalala. Mimi mwenyewe wameniofa kahawa hapa, lakini kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa, watu wasilale na endelee kufanya kazi. Poleni sana wafiwa ambao wameondokewa na ndugu zenu. Sisi pia ni ndugu zetu, familia, ndugu na jamaa, na pia vile vile tunawatakia majeruhi wote waweze kupona kwa haraka, warudi katika majukumu yao. Ni jambo ni la kitaifa, sio jambo la mzaha. Tuache maneno mengi mitandaoni, tuombee dua. Ni hayo tu.